Nataka ununue nyumba.
Ndio.
Hapo ndo umeongea sasa, na umeanza kuchunguza kama watu wa mjini.
Sasa nataka niulize kama kuna washikaji wako ambao wana nyumba vile.
Asante kwanza kwa hilo wazo. Na kama vile unataka ku nunua nyumba, nina kijana mmoja anahusikaga na kuuza nyumba za mabosi fulani fulani, anaitwa Texon.
Aha. Anaitwa Texon.
Na hivi nikimpigia najua mambo yote yataenda sawa.
Hapo nashukuru sana bosi.
Usijali.
Nashukuru. Kama utampigia ama tukiwa hapa, kama tutapita ni sawa.
Usijali. Hapa anazungumza na Texon kweli? Ndugu yangu, hapa kuna kijana wangu ana haja ya nyumba, sijui vipi kuhusu nyumba yako. Basi kaka, usijali, tunakuja moja kwa moja kusudi tutizame hiyo nyumba kwanza.
Nadhani umeona jinsi nyumba ilivyo. Na
Mimi kwa nimepafurahia sana.
umefurahia.
Kuhusu mazingira nadhani poa tu.
Mazingira yako sawa, yani maua tu muyatunze vizuri kama vile walivyokuwa wakitunze. Kama kuna swali na kama au kuna kitu ambacho hamjaelewa basi karibu.
Hamna kabisa, hamna baba. Yaani nimefurahia kwanza kuona mazingira yenyewe ya nyumba.
Asante.
Hamna chochote.
Alafu kuna baki tu kusaini. Usisahau jina langu ni Texon.
Ah, Texon.
Wewe ndo asante.
Mimi ndo J. Ah, ndio.
Nawai, tuonane.
Basi.
Mbona je kikao cha dharura hivi?
Ah, samahani sana bosi kwa hilo. Mimi nilifika hapa ili mradi tu unipe ruhusa ya kutoka niende nimchukue mpenzi wangu na babangu, yani familia yangu niichukue nitoe kile kule kijijini.
Nataka kuwatoa huku.
Ndio.
Sasa naona umeanza kuchunguza kama wazazi.
Okay, nashukuru.
Naona umekuwa kama watu wazima kabisa.
Na ninapotizama nyumba kweli imekuwa nyingi sana kuniliko mimi.
Basi mimi nitakuruhusu tu uende uwatoe huko.
Okay, nashukuru sana.
Basi asante.
Sijui nitatumia muda wa siku ngapi.
Basi si vibaya, mimi nitakuruhusu, lakini najua kuna kazi nyingi ambazo nahusika nazo ofisini na zaidi sana ni kazi ambazo zinakuhusu. Hivi niliomba kuenda kwako usipitishe zaidi ya siku 2.
Ah, nashukuru sana.
Ndiyo.
Hiyo siku 2 nitakuwa nimemaliza.
Lakini kaka, mimi nilizani unarudi hapa tunakuja kukaa tena hapo pamoja.
Hapana, sije nikae. Na hizo siku 2 ambazo nimefanya kule, nilikuwa nakaa kule, nilikuwa hadi sijawaambia bado nina nyumba yangu tayari.
Kumbe una mke?
Okay, ndio, naenda kumtoa kule wifi yako ina maana.
Eh, wifi yangu, utakuja kukaa naye hapa?
Ndio. Hapana. Naenda kukaa kule mahali nimenunua nyumba.
Huko.
Ndio.
Haya, ukirudi usisahau kuniletea miwa.
Okay, haina shida kwa hilo kwanza. Usitie pingamizi kwa hilo maana nimeona basi kakaangu ambaye ni bosi wangu pale kanikubalia tu une ni siku 2 hizi.
Eh, nimesikia.
Sawa. Na usijali kama ni miwa kama ni tunda basi nitakuletea.
Haya, utasalimu.
Sawa? Haina shida.
Haya.
Jamaa unataka kuumia. Jamaa unataka kumnumiza mguu mbona?
Inuka jamaa. Sijafariki akumbe.
Inuka. Toa baki hapo yoyote huku nyuma.
Mimi nilikuwa nadhani kama nimefariki.
Haujafariki bwana.
Sijafa eh?
Kibahati haujafariki.
Mimi ndo natoka huko mahali baba aliniarifu niende ukatangaze. Ila mimi nimeona kwamba maisha ngazi basi yamenitosha.
Yamekuchosha hapo mjini.
Maana mimi nilipojielekeza huko juu nikapatana na snake. Nikaonana na snake na ndio maana nikashuka hivyo hivyo, nikashuka chini na nikachukua bike yangu, yani ndio hii nini? Ndio nini?
Baskeli.
Baskeli. Nikachukua baskeli yangu nikakuja kwa haraka na ndio maana nimekuja kuanguka hapa. Na nimeona kwamba mi naachana na kazi ya ngazi.
Yaani
Maana mi sipati hata mafanikio.
utafungua hapa kampuni wewe?
Ndio nataka kutaka hivyo.
Una pesa wewe?
Mabraza. Kisa kuiba mwanya wanavunja mguu.
Hakika ni tena. Yaani kila siku nawaambia kwamba nyinyi tu kazi yenu hapa mjini, tunapotoka shambani nyinyi kupora miwa za watu, si ndio mshahara wake hii?
Ah, yaani umejisahau mlevi.
Yaani mimi nakwambia hivi, hata hii si kitu, angekuchoma ungekuwa umeshachomeka yani.
Ah. Yaani umejisahau mlevi mnoma sana.
Yaani ndio najijua kwamba mimi mlevi, ila marofu ambazo mimi nanunua.
Sawa.
Natumia pesa zangu, jasho la uso langu ndo natumia kama marofu.
Sawa. Sawa jamaa, tunawaelewa. Tunawaelewa.
Yaani
Unajua nini? Lakini moyoni nawacheka sana. Nawacheka sana. Unajua kwamba mshahara wa dhambi ni mauti.
yaani ni mauti.
Safi.
Za mchana. Safi kabisa.
Safi safi, tuko fresh.
Nishapata mbuzi. Umeipata mbuzi?
Ah, ndio hiyo.
Ndio. Basi mpelekee babako mara moja.
Jana walinichapa vibaya. Yaani ulitandikwa vibaya kabisa.
Yaani sababu ya mbuzi.
Kama mnaona sicheki, lakini nawacheka moyoni.
Kivipi?
Unajua kwamba mshahara wa dhambi ni mauti.
Oya, mpo?
Surprise!
Akina Jay.
Jamaa, mimi nakuona kama surprise.
Kama siamini mimi.
Nipo tena mzima, mzima mzima.
Unanifanya nikumbuke siku zile za zamani.
Vipi tu?
Jamaa, yaani mimi kwangu umefika kama surprise.
Yaani tupo.
Maana sikuwa natarajia.
Nipo hapa.
Habari za mjini?
Kule safi kabisa, mambo kawaida.
Nyewe umenona?
Eneo umeteleza.
Sijaona kama
Umenona, umeteleza, umekuwa mtu fresh bana.
Yaani amenona kabisa.
Sisi tunakonda huku.
sasa nataka niulize vipi za kijijini huko?
Huku ni salama.
Huko tuko fresh ila tatizo hatuna kazi.
Fresh. Hamna kazi eti. Sasa
Konglizio. Baba yako ni kama iko fresh, lakini tatizo la kazi ya shamba hiyo ndio litamuua. Ameanza kujichimbia kaburi yeye mwenyewe.
Bright.
Oya.
Mpenzi wangu yule.
Yaani mpenzi wako yupo. Nadhani yupo, ila tumfuatilie kikaribu maana hapa kijijini kila mtu anaishi kivyake. Yaani.
Au basi mimi nimekuja kama vile
Yaani
au basi tuonane, mimi nipo hapa.
Basi Mungu akubariki.
Okay, hongera.
Nenda kununua sijui chips.
Oya, yani ni hivi, mambo ni hivi. Unaona hiyo pesa? Hapa mnanigawia.
Hodi baba.
Karibu. Karibu mwanangu.
Baba.
Kumbe ni wewe.
Ni mimi baba.
Halafu keti kwanza. Keti.
Au basi.
Mwanangu. Mwanangu, kwa kweli umewasili.
Ndio.
Vizuri. Ila nilipendelea sana nijue kwamba kitu ambacho kinakusukuma wewe uje kighafla hapa nyumbani.
Kweli baba, kitu ambacho kimesababisha nije kighafla hivi ni kwamba mimi nimejipanga kule, na kujipanga kwangu niliona basi nije nichukue familia yangu ikiwemo wewe baba pamoja na mpenzi wangu, na twende tukae wapi? Mjini, maana kule nimejipanga kama kawaida.
Ila mwanangu umekuja na maneno mazuri kabisa.
Okay, ndio. Na isitoshi mimi nipo hapa tu Kutizama mazingira tu, nitizama mazingira muda mchache tunaondoka. Kesho tunatoka, Okay.
Naona kabisa umekamilika. Alafu kwa sababu mwenyewe una hisia ya kuona mke wako, ondokeni, nenda kamuona nyumbani kwao.
Ndio. Au basi baba, fanya hivi. Nenda nimuone kwanza ili
Mzee Koblo.
Mhm.
Ah. Yaani mimi nashangaa. Mimi nasikia kitu watu matajiri ambao wanaishigi mjini ndio watu ambao hawajizungushi kulipa pesa. Yaani 20,000 yani nashindwa kulipa mtu.
Sasa baba nakwambia hivi, najua unaongea hivi kwa sababu ya huyo mama ambaye kutoka mjini analima huku.
Yule bana.
Si huyu hapa bonge hivi.
Yule ambao ana yule.
Mimi mwenyewe hapa na deni yangu.
Wewe pia?
Nimemlimia shamba eka 2, nalima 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 hadi mwisho. Kufika nyakati ya kunilipa eti oh, nimeumwa na mjini kuna matatizo ambayo nataka kuyafanya, kuna makazi ambayo nataka niende niweke sawa.
Oh. Mambo kama yangu alivyosema. Oh, mimi siku hizi mume wangu amekataa. Ana story ambayo zisizoeleweka.
Kwa hiyo sijui kama amenipenda kiplani, kwa sababu nikifika pale kwake ni kama tu ananiringia hivi.
Eh? Toba.
Sema
Unapata?
hivi sio poa.
Usijali. Karibu.
Ah, vipi?
Shikamoo.
Shemegi, vipi?
Aha. Safi kwanza.
Karibu.
Aha.
Kiti ipo.
Umemwita shemeki huyu?
Shemegi keupe, wewe hujui huyu?
Mume wa.
Waisha huyu ambao ana
Shemegi rafiki yangu vipi?
Ah, safi kwanza.
Umetoka mjini eh?
Nimetoka.
Hata kama muonekano
Aisha nimemkuta tena.
Yupo ndani ama nimekosea?
Yupo ndani.
Yupo ndani.
Yupo ndani.
Katoka hapo. Yupo humo ndani nadhani.
Huu msimu Koblo wewe.
Yupo ndani.
Aisha. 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 Njoo, njoo. Yupo.
Unajua mambo ya udhaifu dhaifu, mtu akiwa na mimba.
Yupo ndani.
Amelegea legea yani. Acha.
Karibu utaita baba, shem.
Usijali basi mambo yangu.
Shem wetu.
He?
Ah.
Baby, karibu.
Mzima.
Hajafa mzima. Amejilegeza utafikiri anataka kufa.
Okay, basi kaa.
Mimi nikae tena.
Okay, sasa inabidi niwaache.
Akae. Wewe unapaswa kuenda kwa sababu mzee.
Okay, namuona mzee. Namuona mzee. Kwa hiyo swali langu hili lifikirie. Narudi jioni tuongee kama wanaume. Na swala la kusema eti oh.
Koblo subiri, subiri. Tutoke na kidogo, mimi nipo hapa nyuma. Nikakata majani pale. Hawa waongee kidogo, mimi nipo pale nyuma.
Njoo tuende basi.
Nipo hapa hivi.
Au basi hana shida shemeji.
Muongee kidogo tu.
Hana shida.
Sasa shem mikate vipi?
Wewe usijali, tupo.
Hata maziwa hivyo hata lita moja.
Nipo bado ndo nimefika. Okay. Lengo langu kuja hapa ni kuja kuchukua wewe pamoja na babangu twende tuishi mjini.
Babako?
Yes, babangu. Nakuja kuchukua wewe pamoja na baba tuondoke wapi kwenda kuishi wapi? Kule mjini.
Kama ni kwenda na babako mimi siwezi.
Sasa kwa nini? Kwa nini hivyo?
Kama unataka kwenda na babako nenda naye. Alafu mimi ni baba.
Hapana, sio hivyo. Mimi nimechukua tu niende na nyinyi wawili, maana baba pamoja na wewe niishi kule na nyinyi. Mahali nilipofikia hapa babangu ndo ananihudumia kila kitu. Sasa nisikize nikwambie nimwacheje? Na nataka nyote muliti hiyo mali yangu kule. Sasa nasemaje? Kweli nakuja kuchukua wewe pamoja na baba mwisho. Sawa? Oya baby. Aisha. Nisikie kwa makini. Sawa? Natoka nakuja kuchukua wewe pamoja na baba, basi tunaondoka kule.
Nishakwambia mimi siwezi. Kama ni kuondoka na babako ondoka naye, mimi siwezi.
Oya nisikize. Nisikie kwa tena kwa makini. Mimi nimekuja ili mradi nikakuchukua wewe pamoja na baba, na tena ni kesho asubuhi tunaondoka. Sawa, umenielewa? Na imani umenielewa hapo. Sawa? Hapo sawa. Okay, Shem. Jinsi nilivyosikitiza kwamba nimefika ili mradi nije nichukue familia yangu. Na sio muda mrefu sana na sina muda mrefu hapa. Nilikuwa tu ni shida ya kuja kukutaarifu kwamba naenda na familia yangu vile.
Sawa, si vibaya. Nauliza moja tu.
Uliza basi.
Kwani utaisha kule kwa kupanga kwa nyumba ama una nyumba?
Kwa Kwenye shida la kununua nyumba kabisa hapo hapo fresh.
Hapo ngero ushakuwa mwanaume. Unajua bana. Ushakuwa mwanaume.
Okay, ndio mimi nishanunua nyumba zamani.
Ah, dada wewe unapenda kucheka cheka wewe. Sikia, mimi nashukuru sana ila kama unataka kuenda na mdogo wangu Aisha.
Asante.
Mimi hapa na mwingine mdogo yani Doris.
Ah, yule Doris.
Ukisema unaenda na huyu utafanya mimi nije kumuoa hapo. Sababu mimi huyu anafanyaga mimi nisimguse.
Ah.
Ndio nakuomba ni kitu kimoja tu unisaidie.
Ha?
Uende pia na Doris.
Ah, hamna shida kabisa. Shemeji, kwa hilo usitie shaka maana
Okay. Ndio yule ambaye hapo anasumbua sumbua pale chini. Doris. Doris.
Naam.
Okay, unaona yule?
Karibu Shem.
Ah, vipi? Safi. Ndio, nishafika zamani.
Njoo hapa Doris. Njoo. Huyu hapa. Shem, mimi nitaka tu uende na huyu hapa Doris jinsi nilivyomuita, uende naye. Naye.
Hamna shida kabisa. Na nilikuwa nimezungusha akili yangu, vipi je mpenzi wangu ataishi na nani pale? Maana mjamzito huyo.
Ah. Okay.
Shem, wakati uliondoka uliniahidi kwamba utaniletea mkate, uko wapi?
Ah, wewe usijali kuhusu la mkate bana.
Oh.
Mimi nimekuja na bagi langu lipo kule, mkate wako upo ndani. Na utakapofika hapo hapo fresh.
Unajua na mikate yani.
Eh, yani hivyo.
Hapo sawa.
Eh. Na usijali kuhusu mkate nini, usijali.
Okay, sawa. Huyo Doris imefika na nimeomba kwa utaenda naye.
Asante.
Ni mdogo wangu, inabidi umzinga umchunge kule vizuri.
Okay, hapo sawa. Nashukuru sana, nashukuru. Kuja kwangu huku nimekuja kuchukua tu familia yangu.
Ah.
Ndio hivyo.
Asante, mimi nakutakia kila la heri, uende salama na familia ila uichunge yani vizuri sana.
Hapo sawa. Lakini shemeki, ona hapa ndo najaribu basi vile kukuachia kama
Ah, jamani asante bana.
hapo sawa.
Ah, za Kimerika. Sasa naanza kuweka bana.
Hapo hapo sawa.
Usiangalie utakuja kuiba bana. Toa macho.
Oh, nafanya hivi mpenzi wangu.
Sawa sawa sawa.
Sikiza. Napita ili mradi nije niwapitie tuondoke.
Ah,
Sawa? Doris usijali, tunaenda mjini.
Mjini?
Ndio.
Yaani nitafurahi.
Mjini.
Au basi sawa, mimi nawapitia.
Asante.
Okay, sawa.
Ah, jamani, afadhali nyinyi mna mjini, juu mjini kumenimizi sana. Ah, sijui nitafikaje.
Yaani kaka usijali, tutakuwa tukifuatana kwa simu.
Ah, si mimi sina sasa simu hii. Mimi sina simu bana.
Yaani usijali, nitakapofika mjini nitakutumia simu.
Ah, hongera dadangu. Sasa vile Doris pia nayo mpatie simu ya kwake. Aye mweupe kama wewe. Alright. Mimi naanza hapa chini.
Basi sawa.
Aenda kuangalia mitego mitego pale ili mpate riziki ya leo jioni, kesho mwamkie.
Kaka narudi ndani.
Ah, sawa.
Dadangu, leo umetoka shambani mapema.
Shamba lenyewe kila siku yani tunalima. Yani kila siku hatupati mafanikio. Na ndio maana nimeona tu leo nikae tu.
Dadangu, shamba linahitaji uvumilivu na subira kubwa.
Tumesubiri mpaka tumechoka jamani.
Naomba usubirie mwenzangu.
Haya, ndajitahidi.
Kalirudia chombo. Dada zangu vipi?
Safi.
Mko sawa?
Eh.
Mniambie. Niambieni jameni.
Sasa ndio ambao unakuja huko unaimba, sijui karudia chombo, karudia chombo. Nani karudia chombo?
Yaani inamaanisha kwamba je, amekuja?
Yeah. Katoka mjini?
Yes, amekuja, anakuja kunichukua mimi.
Kukuchukua?
Ndiyo, ila yaani kuna kitu ambacho kimenitatiza sana.
Mnaenda mjini?
Ameniambia ati tunaondoka twenda mjini mimi pamoja na baba yake.
Baba yake,
Baba yake? He? Kwenda naye mjini? Mchawi? Eh.
naomba mwarifu hivi. Kama anaondoka na baba yake, we ubaki.
Yaani nimeshamwambia kwamba mimi siwezi nikabaki, amwache babake, ameshakataa.
Sasa hapo ndipo pagumu.
Vipi Aisha?
Poa.
Nimekuwa humu ndani nimesikia umeongea rafiki yangu Jay akaja.
Hey.
Ah, nashukuru Mungu sababu amesikia maombi yangu. Asa muone aibu hapo. Nilikuwa nikiwarifu kweli. Ona aibu sasa. Ah, Aisha, mimi narudi ndani.
Sawa.
Dadangu, kinachobaki pale tu uishi maombi.
Sasa ndo nimekuja kuaga shuga zangu, tabaki vizuri.
Haya, tunakutakia kila la heri.
Sawa basi, naondoka.
Haya.
Karibu nyumbani. Karibu sana. Kikweli baba, mpenzi wangu Doris, hapa ndo nyumbani pale. Na kulingana na mazingira, mjisi mpo nyumbani. Na imani mpo huru pale. Sawa baba?
Sawa.
Okay, haina shida. Na mpenzi wangu ndo hivyo tu.
Asante bibi.
Okay, basi haina shida. Usijali. Wewe kaa kwanza. Wewe mjamzito kaa. Kaa. Mjamzito kumbuka. Bosi. Nimefika, nimetoka kijijini kule. Basi nitakachokuomba uje tu uone familia. Nipo hapa nakusubiri. Nashukuru kwa ujio wako.
Basi nimefika.
Okay. Jinsi nilivyokuambia ni huyu hapa mpenzi wangu anaitwa Aisha. Na yule wa pale ni wifi yangu ambaye ni mdogo wake anaitwa Doris.
Asante.
Ndio.
Na karibu sana, wajikute huko nyumbani.
Okay.
Sisi tunaishi mjini. Na ila muda wangu unaenda sana. Nina ingine mambo ya kufanya huko ofisini. Ndio maana nawaaga, basi mimi narudi.
Okay, baba ametoka kidogo.
Ametoka kidogo.
Maana alikuja naye.
Okay.
Ndio.
Asante.
Okay.
Dada, naona mwenyewe tumbo lako limeanza kuwa kubwa, nadhani utajifungua utapata mtoto wako. Kwanza wakati utazaa mtoto aitwe Saidi.
Jina nzuri.
Jinsi ilivyo.
Cha utani bana.
Kwanza nimeona tumbo lako limekuwa kubwa. Nadhani utajifungua utapata mwanao.
Yaani usijali.
Nini? Nini dada?
Hadi tumbo langu linauma.
Nini?
Yaani najihisi vibaya. Nenda kamwita shemeji yako.
Hiyo nikujie.
Baby. Oya, kwa nini? Baba. Baba.
Dada pole. Tulia utapona.
Oh basi.
Sasa sikia hivi. Kwa kweli moja kwa moja umtry mpaka hospitali.
Oh basi.